Wizara ya Maliasili na Utalii kupitia taasisi yake ya Makumbusho ya Taifa la Tanzania kwa kushirikiana na wadau mbalimbali inaandaa mbio za hiari kwa awamu ya pili zijulikanazo kama Mwalimu Nyerere Marathon, ikiwa ni mwendelezo wa programu ya miaka 10 ya kuenzi na kusherehekea urithi wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baba wa taifa. Mbio za hiari za Mwalimu Nyerere zinatarajiwa kufanyika tarehe 30 Septemba 2023 huko Butiama, mkoa wa Mara. Mkurugenzi wa Makumbusho ya Taifa Dr. Noel Lwoga amezungumza leo na waandishi wa habari na kueleza namna ambavyo mchakato mzima utafanyika.
Leo hii tumekusudia kutoa taarifa kwa vyombo vya habari kuhusu Mwalimu Nyerere Marathon msimu wa pili mwaka 2023. Na habari hii iweze kuwafikia wananchi wote wa Tanzania lakini pia walio nje ya nchi. Ni kwamba Wizara ya Maliasili na Utalii kupitia taasisi yake ya Makumbusho ya Taifa la Tanzania kwa kushirikiana na wadau mbalimbali tumeandaa mbio za hiari kwa awamu ya pili zijulikanazo kama Mwalimu Nyerere Marathon, ikiwa ni mwendelezo wa programu ya miaka 10 ya kuenzi na kusherekea urithi wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia ndiye baba wa taifa. Mbio hizi za hiari za Mwalimu Nyerere zinatarajiwa kufanyika tarehe 30 Septemba 2023 huko Butiama mkoani Mara. Lengo mahususi la mbio hizi kwa mwaka huu wa 2023 kwanza kabisa ni kutangaza historia ya baba wa taifa, kukuza utalii wa ndani na kuhamasisha mazoezi ya viungo ili kujenga afya njema na kuongeza kipato kwa jamii na kwa mtu mmoja mmoja, na hasa eneo ambalo marathon hii itafanyika, yani Butiama. Aidha, kwa upekee kwa mwaka huu 2023 mbio hizi zinalenga kukusanya fedha na vifaa kwa ajili ya kuandaa na kuweka onesho maalum kwa ajili ya watu wenye mahitaji maalum, hasa wasioona na wenye uono hafifu, kwa kutumia matumizi ya sauti na nukta nundu katika makumbusho ya Mwalimu Nyerere kule Butiama. Kwa hiyo kiupekee kabisa kwa mwaka huu tunatarajia matokeo ya marathon hii ni kuwekwa onesho maalum ambalo litatoa fursa kwa watu wasioona na uono hafifu na wengine wenye mahitaji maalum walau kujifunza na kuexperience historia na urithi wa baba wa taifa. Kwa hiyo tunatoa fursa kwa wote. Mbio hizi pia ni za kipekee kwa sababu zinahusisha siku, mwezi na mwaka aliozaliwa Mwalimu Nyerere, yaani tarehe 13 Aprili 1922. Kwa hiyo kutakuwa na mbio za kilomita 22 zikiwakilisha mwaka aliozaliwa baba wa taifa. Kutakuwa na mbio za kilomita 13 zikiwakilisha tarehe aliyozaliwa baba wa taifa, na kutakuwa na mbio za kilomita 4 zikiwakilisha mwezi aliozaliwa baba wa taifa. Kwa hiyo naona kwa upekee wake kuna watu watakimbia kilomita 22 kwa maana wakizungumzia na kusherehekea ule mwaka, lakini kuna wengine watakimbia kilomita 13 kwa maana ya tarehe, na wengine 4 wakiwa katika lile eneo la tarehe ambayo alizaliwa baba wa taifa. Na njia kuu itakayotumika katika mbio hizi ni barabara ya Butiama kwenda Busega ambayo Mwalimu Nyerere aliitumia kwenda shule ya msingi kila siku na kurudi nyumbani kwake. Aidha, barabara ya Butiama kwenda Busega ina miinuko mingi ambayo hupendelewa sana na wanariadha. Kwa hiyo imezingatia matakwa na furaha kwa wanariadha kutokana na miinuko yake, lakini vile vile ni barabara ya kihistoria ambayo kwa kushiriki kukimbia katika eneo hilo tayari mtu anapata faraja na experience ya historia ya baba wa taifa. Gharama za kushiriki mbio hizi ni shilingi 30,000 tu kwa watu wazima, lakini wanafunzi ni shilingi 5,000. Na kwa mwaka huu 2023 tunatarajia kuwa na washiriki zaidi ya 5,000. Tukumbuke kwamba mbio hizi msimu wa kwanza kwa mwaka 2022 zilihusisha watu takriban 3,000. Kwa hiyo mwaka huu tunategemea ongezeko la watu takriban 2,000. Zawadi kwa washindi kwa kila umbali zitatolewa kuanzia mshindi wa kwanza hadi wa 10 katika makundi tofauti. Katika kundi la kwanza la wakimbiaji wa kilomita 22, mshindi wa kwanza wa kike na wa kiume watapata shilingi milioni 1 kila mmoja. Na tukumbuke mshindi atakuwa ni wa kike na wa kiume. Lakini vile vile mshindi wa pili wa kike na wa kiume kila mmoja atapata 750,000. Mshindi wa tatu wa kike na wa kiume kila mmoja atapata shilingi 500,000.
Na mshindi wa 4 mpaka wa 10 wao watapata shilingi 200,000 kila mmoja. Kundi la pili la wakimbiaji wa kilomita 13, mshindi wa kwanza wa kike na wa kiume watapata shilingi 750,000 kila mmoja. Mshindi wa pili wa kike na wa kiume atapata 500,000 kila mmoja. Mshindi wa tatu wa kike na wa kiume kila mmoja atapata 200,000. Na mshindi wa 4 mpaka wa 10 katika kundi hilo la kilomita 13 watapata 100,000 kila mmoja. Kwa kundi la tatu, yaani wakimbiaji wa kilomita 4, mshindi wa kwanza wa kike na wa kiume atapata shilingi 500,000 kila mmoja. Mshindi wa pili wa kike na wa kiume atapata shilingi 250,000 kila mmoja. Lakini mshindi wa tatu wa kike na wa kiume kila mmoja atapata shilingi 100,000. Na mshindi wa 4 mpaka wa 10 wa kike na wa kiume watapata shilingi 50,000 kila mmoja. Kwa kundi la 4 la watoto, wakiwemo watoto wenye mahitaji maalum watakaoshiriki watapata zawadi maalum kila mmoja wao atakayeshiriki.